Inaonekana kuwa kamanda wa kituo cha polisi cha Central hapa jijini Nairobi, Samson Talam, ndiye atakayelimbikiziwa lawama kubwa katika mauaji ya Albert Ojwang. Ni kutokana na kauli zinazoendelea kutolewa zinazoonekana kumtetea naibu inspekta jenerali wa polisi Eliud Lagat na maafisa waliotangamana na Albert kabla ya kumfikisha katika kituo cha polisi cha Central. Ibrahim Karanja anatuarifu.
Kuanzia zilipotokea habari kuwa Albert Ojwang aliuawa mikononi mwa polisi, maswali mengi yameibuka huku Wakenya wakitaka kujua ni wapi panapovunda katika safari yote ya Ojwang kutoka Homa Bay hadi Nairobi. Majibu yaliyotolewa katika bunge la Seneti pale waziri wa usalama Kipchumba Murkomen, Inspekta Jenerali wa polisi Douglas Kanja, mkurugenzi wa upelelezi wa jinai Mohamed Amin, maafisa wawakilishi wa IPOA yakiashiria kuwa safari ya Albert kutoka Homa Bay hadi kituo cha polisi cha Central ilikuwa safi na bila tashwishi yeyote.
When he arrived or when he was brought in from Homa Bay, he was given an opportunity to call his family back home. As I did indicate from my statement that I was providing, where he did indicate to his wife that they had reached Central Police Station safely and he was safe. So that one confirms that when he reached Central Police Station, he was all right.
That from Homa Bay, the suspect was driven straight to Central Police Station and nowhere else. And for this, we can technically confirm even the movement of the Subaru vehicle by using the GPS system. Some members were alluding to the fact that maybe the suspect was taken to DCI headquarters. And nothing can be far from the truth. From Homa Bay, he was taken straight to Central Police Station, where he was booked in the cells.
Sasa Amin akisema kuwa kamanda wa kituo cha polisi cha Central ndiye mshukiwa mkuu.
It has further been confirmed that before the booking, the report office personnel called the OCS. And it's unfortunate this is being said that Talam, actually Talam, Honorable Chair is, Honorable Speaker is the OCS and not the OCPD. That he declined to book the suspect. Talam is the officer commanding Central Police Station. And from the totality of things, he should be treated as a prime suspect in the matter.
Kuharibiwa kwa kamera za CCTV kituoni Central usiku wa mauaji pia kukimzamisha zaidi Talam. Rais William Ruto kupitia taarifa yake ameitaka idara ya polisi kushirikiana na IPOA ili kupata majibu ya mauaji haya kwa kufanikisha uchunguzi wa haraka ulio wazi na unaoaminika. Rais akilitaka taifa kufuatilia uchunguzi huu kwa kina pasi na kufanya maamuzi ya haraka yatakayoathiri matokeo ya kweli.
We cannot accept kwamba kuna uhalifu inaendelea na saa zingine hata officers wetu wengine wanahusika. And that is why we say, tunasema whether criminals are in civilian or they are in uniform, we must deal with them firmly and decisively, and the law must apply to each and every person so that we can protect the lives and property of every citizen.
Wakati huo huo, Inspekta Jenerali Douglas Kanja alilazimika kuomba msamaha kwa taarifa ya uongo iliyotolewa na idara yake ya kusema kuwa Ojwang alijitia kitanzi. Ibrahim Karanja, NTV.